I want to tell you that I fully associate myself with that statement. Lakini kwa sababu lazima tuambie yule mtu hapo pale Ikulu, William Kipchirchir Ruto, mambo mawili matatu. La kwanza, kila akizungumza kule anasema huu muungano ni wa kabila. Si mmemsikia akiongea hivyo? Ati hawa wako kwa upinzani ni wa kabila. Lakini leo hii amechukua ndege ya jeshi akakimbia pale, akaruka pale Kabarak, akakutana na rafiki yangu mmoja ambaye ni rafiki ya pia Mheshimiwa Kalonzo, anaitwa Gideon Moi. Alafu Ruto amesema ati amekutana na Moi na Gideon ati kuunganisha Kenya. Jameni, huo ndio muungano wa Wakenya ama muungano wa Kenya uko hapa? Aende asiende? Mkora si mkora, mwizi si mwizi ule. Sasa tungetaka nyinyi tuwaombe tu kama Wakenya, kwa sababu nchi imeporwa vile haijawahi porwa tangu tupate uhuru. Ni lazima mwaka huu na ule mwingine, wale ambao hatujachukua kura zetu tuhakikishe kwamba tumechukua kura, na yale ambayo tumesema pale ndani kwamba wale wahuni wakora wa kutoka nchi jirani ambao wanapewa vitambulisho vya Kenya ndivyo waweze kuchukua kura, tumwambie Kipchirchir Ruto, hao hawatakusaidia. Tumwambie hao hawatakusaidia, kwa sababu Wakenya tunajuana. Ule anakaa laini 7 kama vile nimesikia mmesema hapa, anajua mwenzake jirani yake. Kwa hivyo William Ruto, hao wageni ambao wanaenda kuleta hapa hawatakusaidia. Na sisi hatuna vita na ndugu zetu ambao wanaishi mipakani ya nchi yetu. Hatuna vita na wale wako jirani zetu. Lakini hii mpango ya Kasongo ya kujaribu kutafuta umaarufu wa kikura kupitia wale wageni itaangukia patupu, kwa sababu Wakenya tunajuana. Wakenya ndio sisi tunajua wageni wakiletwa, hata yale tunasema ni madawa hospitalini, watakuja kunyanyasa wale ambao tuko sisi wananchi wa Kenya halisi. Services aina yoyote, shule, mabarabara, hospitali, tunajua kwa sasa Ruto amepora mpaka kila kitu imeanguka. Lakini tukimuuliza hizi pesa zinapotelea wapi, Ruto ni kutuambia ametengeza kamati. Tumetengeza kamati ya kuangalia hii, tumetengeza kamati ya kuangalia yale, lakini kamati hizi hazijatoa ripoti mpaka wa leo. Mashule, tumeona shule pesa inatolewa kwa wizara inapelekwa kwa shule ambayo haiko. Alafu Ruto anatuambia natengeza kamati ya kuangalia. Pesa inatolewa pahali kwa wizara ya elimu, inalipwa kwa shule ambayo haiko. Badala ya uende hapa kwa wizara uulize ni nani alitoa, nani aliweka hii, aliandika hii check, nani aliandika hii voucher, nani aliapprove kwamba kuna shule ambapo hakuna. Unatuambia unatengeneza kamati ya kuchunguza. Hii ukora ya Ruto si lazima jameni wa Kenya, lazima tuiweke kwa kikomo, na kikomo itakuja tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027. Ndio tupeleke William Ruto nyumbani pale Sugoi, Alafu turudi tumfuate. Yale ambao umepora William Ruto, vile unauza mali ya umma, mali ya Wakenya, mnaenda mnaunda kampuni kule nje ati zije zinunue shares kwa kampuni za umma, ndio udanganye Wakenya kwamba ati kampuni Kenya Pipeline imenunuliwa na kampuni za kutoka nje.
Nyingine.
Tunataka kuambia wale wako nje ambao wanataka kuleta rasilimali yao hapa, chungeni wakati huu. Ukora ule upo ni mkubwa sana, kwa sababu mtu anaitwa William Ruto, kama kuna kitu anapenda ni mambo ya kitu mambo inaitwa procurement. Hata hii anasema hii procurement imesumbua magavana wetu sana. Tunajua ile kitu, ile mpango Ruto wako nao, anataka kuwa akiangalia kwa screen Makueni ni nini mpango yao ya wanataka kuprocure nini, Wavinya anataka kuprocure nini, Malombe, procurement plan ya kila wizara, kila county, kwa sababu hakuna kitu kingine kinaingia kwa kichwa ya William Ruto isipokuwa kupora na kuiba. Na dawa yake ni kuhakikisha kwamba sisi zote tuko na kura, tumfanye harambee.
One time.
Mimi chama changu vile mmeambiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, chama cha Democratic Party, tuko na candidate kule, na hawa ndugu zangu, dada zangu wameniunga mkono sana, na tunajua serikali hivi sasa iko na tumbo joto, kwa sababu wanaona ushindi ukiingia kwa Democratic Party, ambao msimamo wetu ni umoja na haki, haki ya Mkenya popote alipo. Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Wiper! Wiper!
Komboa Kenya.
Komboa Kenya!
One time.
Asanteni sana. God bless you.
Thank you. Sasa tutamwalika ndugu yetu Eugene Wamalwa, kiongozi wa DAP Kenya.
Harambee! Tukisema harambee tusikie one term, sawa sawa. Tukisema Wiper ni komboa Kenya. Mko tayari? Harambee! Ile kona naona kama hakuna watu wa one term huko. Harambee! Ile kona, ile kona, ile kona, hebu tuone harambee! Wiper! Wiper! DAP! DAP! DCP! DP! PLP! Jubilee! Hebu nione wakombozi wa Kenya, wakombozi wa Kenya hapa. Kwanza nipongeze Wiper Patriotic Front sababu leo wamebadilisha jina la chama chao na wamebadilisha chama chao kiitwe Chama cha Wazalendo. Hongera kwao, makofi ya Wiper Patriotic Front. Sisi kukomboa Kenya lazima kwanza tuwe wazalendo. Mzalendo ni mtu anayependa nchi yake hata kuliko yeye mwenyewe. So for us to liberate Kenya, we must be patriotic. If you are patriotic, you cannot loot your country the way William Ruto is doing. If you are patriotic, you cannot abduct and kill the children of your country the way Ruto is doing. If you are patriotic, you cannot sell the national assets, strategic assets za nchi yako. Kwa hivyo hapa Uhuru Park siku ya leo tumekutana hapa na wanachama wa chama cha Uzalendo, na hapa Uhuru Park tumekuja kama muungano wa wazalendo. Wapi wazalendo hapa? Hebu nione wazalendo. Na leo pia tumekuja siku ya mazingira, siku ya kupanda miti. Biblia yatuambia ya kwamba mti mzuri wa matunda mazuri hukuzwa, na mti usiozaa matunda unafanya nini? Unafanya nini? Kuna mti tulipanda Kenya hii inaitwa Kenya Kwanza. Huu ni mwaka wa tatu na imezaa matunda mabaya, yameumiza Wakenya. Tunda la kwanza ni kuongeza ushuru na gharama ya maisha. Huo mti tukate tusikate? Tunda la pili ni ufisadi. Hadi rais wa nchi hii ameorodheshwa dunia nzima kuwa rais mfisadi kuliko marais wengine. Huu mti wa ufisadi tukate tusikate? Tunda la tatu ni wizi, kupora mali ya umma.
Amenunua kila kitu, anauza. Hata sasa alianza kuuza refinery, sasa anataka kuuza pipeline. Hii tunda la wizi na ufisadi tukate tusikate? Kwa hivyo tukisema Kasongo, tusikie watu Kasongo, Kasongo. Hiyo ndio sisi tumeamua. La pili, nikiwapongeza wana Wiper, niwapongeze kwa kuchagua kiongozi shupavu. Hii hapa pahala tulipokaa ni pahala pa historia. Ninyi wana Wiper mmechagua pahala pa historia, na siku ya leo historia inaandikwa Kenya hii ya kwamba serikali mpya ijayo iko Uhuru Park, iko inaunda siku ya leo. Jukwaa hili, uwanja huu ndio tulikaa 2002 tukiwa na Mwai Kibaki, tukiwa na hayati Wamalwa kijana, tukiwa na huyu Kalonzo na Ngilu na viongozi wengine, na serikali ya NARC ikaundwa hapa hapa, rais akaapishwa. Today we want to say history is repeating itself. Siku hiyo uwanja huu Kibaki alipoapishwa, Wakenya wazalendo kama ninyi siku ya leo waliimba yote yawezekana bila nani? Yawezekana bila nani? Historia tukiandika Uhuru Park siku ya leo, Bwana Ruto ameenda kwa Moi kule Kabarak, ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi ati waungane. Leo tunataka tuambie Gideon Moi, yote yawezekana bila nani? Bila nani? Zilifanyika hapa, na ndio sababu siku ya leo mimi Eugene Wamalwa nikiwa kiongozi wa DAP Kenya, nataka nitangaze hapa siku ya leo nikipongeza ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka kupewa tiketi ya urais kwa chama cha Wiper, ya kwamba muungano wetu. Hongera wana Wiper, wale watu wa Kalonzo nione hapa leo. Nataka niambie wana Wiper na niambie Wakenya wanaonisikiza ya kwamba muungano wetu ukimchagua Kalonzo kuwa mgombezi wa urais and our flag bearer, mimi Eugene Wamalwa nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono, na sitamuunga tu mkono, nitamuunga mkono na nitampigia kampeni vile nilipigia Mwai Kibaki, nitampigia kampeni vile nilipigia Uhuru Kenyatta, nitampigia kampeni vile nilipigia Raila Odinga. Na huo ndio uamuzi wetu, na sisi sote tumesema tutashikana hadi mwisho. We have a sacred mission to liberate our country, and for this we must be prepared to bear any burden, to make any sacrifice to ensure Ruto ni one. So we must make our unity not an option. Our unity is an imperative. Sisi mnavyotuona hapa hatutawachana hadi mwisho. Kuna wengine wameanza uvumi juzi eti upinzani imeanza kusambaratika. Si leo mmetuona tuko wote hapa Uhuru Park? Wale mnangoja kama fisi ati mkono wetu uanguke, mjua ya kwamba mtangoja sana. Hatuachani hadi mwisho, hatuachani hadi Kasongo asonge arudi wapi? Sugoi. Mwisho tutakubaliana tukutoa mmoja wetu. Hii ni kauli tuwafanya hapa Uhuru Park, uwanja huu wa kihistoria, na hii tutahakikisha kwamba tumekamilisha. Gen Z, ninyi mjue ya kwamba huu muungano ndio muungano wenu. We don't want you to be our followers. We don't want you to be passengers in our coalition. We want you to be partners, sababu ninyi ndio mtapeleka Kasongo nyumbani. Mko tayari? Na sisi tunajua through his bullets he shot many of you. Lakini through the ballot, your ballots, mkishika kura sawa sawa, your ballots, your votes ndio itafanya huu mtu aende nyumbani. The ballots will be more powerful than the bullets of William Ruto na hii serikali yake. Mko tayari jamani? So mjitokeze, mchukue kura, tuungane, tumpeleke nyumbani. Hilo ndio hakikisho nawapa, na nataka niwaombe hivi. Kile tunasema huyu jamaa aende nyumbani ni sababu miaka 3 yake hii gharama ya maisha imepanda, ameharibu sekta ya elimu, ameharibu hospitali. Ama mnafikiria SHA inafanya huko kwenu? Yaani siku hizi tukiwa shuleni walikuwa wanasema A, E, I, O, U.
Hii ya sha tunasemaje? Hebu rudia tena, sha she shi sho shu. Sasa Ruto na hiyo sha she sho aende asiende jamani? Mumeamua atembee, arudi nyumbani, tuunde serikali mpya. Asante, Mungu awabariki. God bless you all.
Thank you. Sasa hata kabla ya kumwalika ndugu Riggy G, hebu angalieni kazi ya Ruto.
But huu msee akiongea anakuanga na mapoints.
Bendera ya Kenya anaiteremsha karibu nusu chini pale, aeleze ni nani ameua ama namna gani. Alafu imereruka. Vile uchumi wa Kenya umeraruka ndio huo. Hii bendera itakuwa inapandishwa kila siku chini ya serikali mpya kuonyesha heshima. Hii ni heshima ya nchi yetu. Kwa hivyo tumkaribishe ndugu yetu Rigathi Gachagua.
Riggy G. Riggy G is powerful, my friend.
Haya, haya. Wiper hoye! Wiper hoye! Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Watu wa Wiper hamjambo. Riggy G amefika hapa kusikiza ground. Wana Wiper, munasemaje? Ati Wiper mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Atembee asitembee? Aishie asiishie? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Stephen Kalonzo Musyoka kwa kuteuliwa kuwa mgombea kiti cha urais kwa tikiti cha Wiper uchaguzi wa 2027. Pongezi ndugu yangu. Pia nipongeze wanachama wa Wiper kwa kumteua kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye ako na msimamo, kiongozi ambaye amejitolea kukomboa Kenya. Sisi kama viongozi wa Kenya, Mheshimiwa Kalonzo, tunakutakia mema. Na nyinyi watu ya Wiper msimame na kiongozi wenu. Mtasimama na yeye, mtasimama na yeye. Sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mmoja kupambana na Kasongo, na Kasongo lazima aende nyumbani, si ndio? Mimi ni mwanafunzi wa political science. Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi, ni mtu ya matawi, si ya matawi. Na ndio yeye akifuata mambo ya matawi amemaliza nchi yetu, amepora nchi yetu, ameua Gen Z, amemwaga damu Kenya, uchumi umeharibika. Lazima Kasongo aende nyumbani. Na sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mmoja. Mimi kama Riggy G nataka kusema nikiwa hapa Uhuru Park, kama formula tutatumia itaelekea na kumsaidia Kalonzo Musyoka akuwe ndio mgombea pekee wa upinzani, mimi Rigathi Gachagua na wafuasi wangu ambaye ni mamilioni nitaunga yeye mkono na kumfanyia kampeni. Na kampeni kama itakuwa.
Ni huyu ndugu yangu, ile campaign nilifanyia Ruto ni kionjo, ile nitafanya kampeni mara 10. Harambee! Harambee! Kwa hivyo Stephen Kalonzo Musyoka, endelea kutafuta kura, endelea kuunganisha Wiper, endelea kuomba Mwenyezi Mungu, endelea kuongea na sisi. Ndio hii bahati ikikuangukia wewe, tutakuunga mkono ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Kalonzo anaweza hawezi? Mimi niseme kwa Wakenya, farasi ni mbili. Farasi ni ngapi? Farasi ni ngapi? Mtu unaitwa Kasongo na hii muungano ya one term. Hii ingine yote ni punda, si ndio? Na sisi tunajua Kasongo halali, anatafuta watu wengine wanaitwa third force, ati wakuje hapo waharibu kura yetu. Mimi nataka nitayarishe viongozi, wewe kama hutakuwa kwa hii muungano hii ya one term, utapotea huko. Farasi ni wangapi? Farasi ni wangapi? Na Wakenya wameamua, mtu yeyote ambaye anataka kuwa rais ya Kenya, ambaye hatakuwa kwa hii muungano ya Kenya, yeye atapotea. Kwa hivyo sisi tutakaa pamoja na sisi tutazunguka Kenya. Na urais hawezi tafutwa ukiwa nyumbani. Urais unatafutwa tukitembea kwa wananchi, si ndio? Kwa hivyo sisi tutatembea kila pahali tukiongea na Wakenya, tukikaa pamoja. What we want is to promise the people of Kenya, we shall not let you down. We, the United Opposition, will remain united to the end and produce one presidential candidate to face William Ruto. Sasa huyu Ruto, unajua sisi alituchenga, alikuja na Biblia akatugonga, akatudanganya. Alikuja analeta kitu inaitwa hustler.
Simama. Usiiname.
Pia ati adui ya Kenya ni familia ya Kenyatta. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Jaramogi. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Moi. Sisi tukamsikiza tukamwamini. Tangu waingie, umeshasikia akitaja hustler?
Ni wewe unatingiza kichwa.
Ametaja hustler? Ametaja mama mboga? Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta. Sasa ako na familia ya Jaramogi. Leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? This man is very deceptive. He deceived all of us that Kenyans have a problem with the so-called dynasties.
Mtu wako.
But the same dynasties he was fighting today, they are the people he is dining with. Sasa wewe William Ruto, utafute narrative nyingine ya kudanganya Wakenya. Hiyo ya hustler and dynasty imekufa. Ilikuwa ni uongo. Ukatudanganya ati tukuwe na shida na matajiri, ati tukuwe na shida na mafamilia kubwa, na wao sasa ndio wenzako. Wewe mwenyewe pia sasa umekuwa dynasty. Sasa hiyo ndio watu unatembea na hawa. Sasa hawa Wakenya wengine yote ulituacha kwa mataa. Alisema atawekea watu pesa kwa mfuko, kuliko waweza pesa kwa mfuko ile kidogo akafanya nini? Wewe ulisema ati yao mahustler utawachunga, kuliko uwachunge watoto yao ukapiga risasi. Wale hujapiga risasi ukasema wapigwe risasi ya mguu. Ile watu walikuwa wanafanya kazi ukabomoa manyumba yao. Zile biashara yote ya watu ya hustler ukamaliza. Na wewe ulikuwa unasema ati wewe ni hustler, ati tupigane na mafamilia kubwa. Sasa wewe unatembea na hiyo mafamilia, umenyanyasa mahustler, hata umesahau kuna kitu inaitwa hustler. Ni muongo si muongo? Sasa mimi nataka tukubaliane. Huyu Kasongo huyu, mimi na nyinyi, haki ya Mungu tutamgonga. Tumugonge tusimugonge? Tumugonge tusimugonge? Tumfinye tusimfinye? Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Na.
Na sisi tumesikiza Wakenya, tumesikiza huko Northeastern Kenya ni one term, tumesikiza Pwani ni one term, tumesikiza hapa Mlima one term, hapa Kanairo ni one term, Lower Eastern one term, Upper Eastern one term, Bonde la Ufa one term, Magharibi one term, huko Kisii one term, huko Nyanza one term, kila pahali ni one term. Hakuna pahali anaweza pitia. Vile tunataka Jezimbo, Jezimbo, nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue kura, hiyo ndio bunduki yenu na risasi, kwa sababu mkikosa kuchukua kura, huyu mtu anaweza kututatiza. Kwa hivyo mimi naomba kila mtu achukue kura. Finally niseme, wewe William Ruto, hi cousins, hi cousins, hi cousins, Makuzo hi. Mimi nimeona huyu Ruto anasumbua huyu Kalonzo, anatuma ile mtu anaitwa Soprano ati akuje aongee na yeye, anatuma akina Kawaya ati waongee na yeye, anatuma maaskofu aongee na yeye. Mimi nataka kukuambia Ruto, familia yetu ya Makuzo tumeongea, si ndio? Na mimi ndio msemaji wa hiyo familia ya Makuzo, si ndio? Si ndio? Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman, si ndio? Si ndio? Na sitakuonea Nairobi, nitakuonea Wamunyoro. Kama Ruto anataka kuongea na mimi juu ya Kalonzo, ukuje mpaka Wamunyoro, tutaongea huko chini ya miti tukiangalia mlima, si ndio? Na niambie watu wa Kenya, watu wa Kenya, huyu William Ruto anadharau huyu Kalonzo, anamuita mtu ya dengu. Mimi nikwambie Ruto na watu yako, huyu Kalonzo huyu unadharau huyu, this Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. And mimi nasema, mimi nimekuwa kwa hii siasa muda mrefu. Mimi sijashiriki any general election ambaye nimepoteza.
Unajua Kalonzo na yule ni neutralizer
I always go to the winning side. Mimi nimepiga hesabu kabisa kisayansi. Nimekaa chini na kalamu na karatasi na nimesikiza Wakenya kwa makini sana, na mimi nimeona nijipange vizuri, kwa sababu mimi sitaki kuanguka. Mimi nimepima siasa ya Kenya, pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa. Harambee!
ya kutoka yake.
Harambee!
Anasema mdogo, anasema mahali Kalonzo Musyoka atakuwa hapo ndipo penye ushindi.
Mlidharau huyu Kalonzo, mnafanyisha yeye interview, mnawita mtu ya dengu, mnambandika majina.
Sasa akienda kwa dirisha, si asha give up.
Huyu Kalonzo atapanga hii siasa yetu, atakuja kushangaza nyinyi, na yule ambaye mlidharau mtakuja kumheshimu, si ndio? Si ndio? Tuko pamoja, tutembee pamoja. Mumetupatia nafasi sisi tuzunguke Kenya. Mnataka tukae kwa nyumba ama tuende nje tukatafute kura? Tuende huko nje. Sisi tutatembea pamoja na tutakaa pamoja na tutachunga mambo ya watu ya Kenya. And I want to confirm, mimi nimeketi na huyu Kalonzo for the last one year. I can confirm this man cannot betray the people of Kenya. Na mimi niko na hakika tutatembea na yeye safari ya kukomboa Kenya mpaka mwisho. So nyinyi watu ya Kasongo mlikuwa mnatafuta huyu Kalonzo, muende mtafute mtu mwingine. Si mumepata kijana ya Moi, muendelee na hiyo, muachane na huyu. Huyu ni wetu, huyu ni wa Wakenya. Kalonzo atakaa pande ya Kenya, si ndio? Wangapi wanasema Kalonzo akae pande ya Wakenya, pande ya Wakenya, pande ya Wakenya? Harambee! Harambee! Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, mtuombee Mungu atusaidie Atuongoze, atupatie nguvu, tuzunguke Kenya, na nyinyi mfanye kazi yenu, mchukue kura, mkuwe tayari, tukomboe Kenya, si ndio? Watu ya Nairobi, mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Nairobi hoye! Wiper hoye! Wiper hoye! Tumekubaliana tufukuze Kasongo. Na nyinyi watu ya Wiper, nikimalizia, huyu Kalonzo mnampenda, akitafuta uongozi lazima mpatie askari ya kumsaidia. Askari ya kiongozi ni wabunge na maseneta na magavana wa chama yake, si ndio? Sasa kama mnataka Kalonzo afike pahali na aketi na sisi tuunde serikali pamoja, na tukipata serikali afaulu, lazima mpatie askari wabunge ya Wiper, senator wa Wiper, MCA ya Wiper, governor ya mtafanya hivyo? Wiper, Wiper. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Chama yetu inaitwa DCP, chama ya kusikiza nini? Ya kusikiza ground. Tutatembea mashinani, tutakuwa na nyinyi, tunatakia nyinyi la heri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Basi DJ kidogo, naomba tafadhali msonge kidogo, mshikane mikono, tugeuke pande hii, washike background ya Uhuru Park. Yes, tusonge tu hivi kwanza. Picha ya kwanza ni principles ya viongozi wetu wafuate. Tushikane mikono. PLP SG yako wapi? PLP wa SG? Governors wa wajoin na senators wajoin kwa hiyo picha tafadhali. SG tu join pale. Let us balance the photo the other side. Senators. Senator Wambua ako wapi? Senator Maanzo. Haya, inuana kodi, tuinue mikono. Kule nyuma tuinue mabango zetu, tuinue mabango.